Wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba, ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje, kwa sababu una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili, lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali kwa mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama kamaliza mkataba, una Job mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugia mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao unatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani unasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo, na inshallah kampeni hii ikifanikiwa tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tukupitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili, sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale, si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy, mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1 kama nakumbuka, tulifungwa 2-1, lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema yeye timu tunayo, kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold nitakuja kufa naye. Unapima, yani unapima. Sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? Njoo tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri.